Karibu tena. Ibada ya kutoa shukrani iliyoandaliwa huko Ndaragwa katika kaunti ya Nyandarua ilivurugwa kwa muda na watu wasiojulikana. Ibada hiyo ilisitishwa kwa muda huku polisi wakitumia vitoa machozi kutuliza hali. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na viongozi kadhaa wa kisiasa waliohudhuria ibada hiyo walishtumu vikali kitendo hicho. Huyu hapa Giverson Maina na kina cha taarifa hiyo.
Siku moja baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kudai kuwa polisi walipiga marufuku hafla ya kutoa shukrani iliyopangwa kufanyika leo katika eneo la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua.
I have just learned we have a prayer meeting in Shamata Ward in Nyandarua tomorrow. We have a farm. The residents of that ward normally meets once in a year for prayers to close the year. We have prayers tomorrow. And the police commander there in that county is intimidating leaders to cancel those prayers, that they will not be allowed to take place, that they need a permit.
Hafla hiyo iliendelea kama ilivyoratibiwa. Hata hivyo, hafla hiyo ilivurugwa baada ya polisi kurusha vitoa machozi ili kuwatawanya waliohudhuria. Hatua hiyo ilisababisha kuondolewa kwa viongozi kwenye jukwaa, akiwemo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na makasisi kupelekwa mahali salama. Hafla hiyo baadaye ilianza tena huku kukiwa na hali ya utulivu. Gachagua alikashifu polisi kwa madai ya kutumiwa kusuluhisha migogoro ya kisiasa.
Hii maneno ya kuharibu mikutano ni maneno imepitwa na wakati. Na hata mkiharibu mikutano hii, watu wako nyumbani na kura zao wanakaa tu.
Viongozi waliojawa na ghadhabu waliapa kuliongoza eneo hilo kutoka katika chama cha UDA na kujiunga na chama kipya cha kisiasa mapema mwaka ujao, wakijiandaa kwa kura ya mwaka 2027. Giverson Maina, Dira la Magwiji.